Kwanza kabisa nina furaha kujiunga na timu kubwa kama Yanga. Nina kazi kubwa ya kuhakikisha napambana ili niweze kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kocha Nabi. Kwanza kabisa nina furaha ya kujiunga na timu kubwa kama Yanga, lakini nina kazi kubwa ya kuhakikisha napambana ili niweze kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kocha Nabi. Ni kauli ambayo imetolewa na miongoni mwa wachezaji ambao wamekamilisha usajili wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Wananchi, naizungumzia klabu ya Yanga. Na kwa kauli hiyo inaashiria kwamba yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuonyesha ushindani, yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu ya Wananchi, yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuisaidia timu kuipambania nembo ya club. Hayo ndio kwa haraka haraka yanaweza yakawa tafasiri ya kauli ambayo ameweza kuweza kunukuliwa nayo mchezaji huyo mpya. Wenyewe wanasema kifaa kipya mjini, kifaa kipya town. Sasa karibu sana, nitakufahamisha kifaa kipya town ni kipi, maana vifaa ni vingi sana vipya ambavyo vinaendelea kuweza kuwasili hapa mjini kwa ajili ya kuweza kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Kama bado hujafanya hivyo, asante kwa wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati, na ni ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, lengo likiwa ni kuweza kufahamishana au kuweza kujuzana ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi nipo tayari kwa sababu ndo kazi yangu hii, kukuletea kila ambacho kipo mjini, vifaa vya mjini vinavyosajiliwa vyote mimi nitakufahamisha taarifa zao. Ni wazi kwamba Yanga bado imeendelea kupania kwenye swala zima la dirisha dogo la usajili. Mpaka sasa hivi wachezaji wasiopungua watatu wameshakwisha kuweza kusajiliwa, na hii inatoa taswira ipi? Kwamba Yanga wapo vizuri kwenye swala zima la masuala ya usajili, kwa sababu pesa inatumika hapo, na fedha hizi ni zile ambazo kwa asilimia kubwa zinatoka kwa wadhamini wa klabu ya Yanga ambao ni GSM. Miongoni mwa ahadi ambazo walizitoa GSM ni kuweza kuhakikisha wanasimamia masuala mazima ya usajili, na wamekuwa wakifanya hivyo tangu walipoitoa ahadi yao, hawajaacha kuweza kufanya hivyo, na wamethibitisha kwa kuwa wachezaji ambao wamewasajili wamefanya vizuri kwa kipindi cha misimu hii ambayo GSM waliweza kuweza kuingia kama wadhamini ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa mara baada ya kifaa kipya mjini kuweza kutua na kusaini kandarasi ya kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga, Abu Twalib Msheri ameweka wazi kuwa ana matumaini makubwa ya kuweza kupata nafasi katika kikosi cha kocha Nabi, kwani amekuwa akijifunza vitu vingi kutoka kwa kipa namba moja wa timu hiyo ya Yanga Diarra kwa kipindi chote ambacho walikuwa katika kikosi cha timu ya Mtibwa Sugar wakati akitumikia Mtibwa Sugar. Na amesema kwamba anaamini katika kujifunza kwa makipa wenye uwezo mkubwa na kuweza kuongeza bidii ili kuweza kumshawishi mwalimu au kuweza kumshawishi kocha. Na miongoni mwa nafasi ambazo ni ngumu sana kuweza kuipambania ni nafasi ya kipa, kwa sababu kipa anakuwa mmoja tu siku zote, lakini kwenye maeneo mengine inawezekana ukabadilishwa hata nafasi, kama wewe ni kiungo labda tuseme wa pembeni, unaweza ukachezeshwa katikati. Wewe ni labda ni namba 9, unaweza ukachezeshwa pembeni, inaweza ikatokea hivyo. Ila kwa kipa, kipa ni mmoja. Kwa hiyo ukichezea nafasi mwenzako akaikamata, basi inabidi usubirie mpaka utakapopata nafasi hiyo tena ya kuweza kukaa kwenye milingoti mitatu pale. Yanga walimtambulisha rasmi nyota huyo ikiwa ni kipa mwingine ambaye amesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, na Msheri mwenyewe amethibitisha kwamba mipango yake baada ya kuweza kujiunga na familia ya wananchi au wanajangwani ni atahakikisha anapambana ili aweze kumshawishi kocha Nabi aweze kumpa nafasi ya kuanza. Lakini pia anasema amekuwa akijifunza vitu vingi kutoka kwa makipa wakubwa kama Diarra ambaye yeye ata kwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa. Wafahamu kuhusiana na mashindano ya AFCON, ameitwa kwenye timu yake ya taifa. Kwa hiyo atakuwa katika kikosi cha Mali akitumikia timu yake. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Mshery kuweza kumshawishi sasa kweli kocha kwamba anastahili kuweza kukaa katika ile milingoti mitatu ili Diarra akirudi pengine aanze kusotea bench kidogo, alafu baadaye na yeye akimshawishi kocha basi apange katika kikosi cha kwanza. Na Mshery mwenyewe alitoa shukrani zake za dhati kabisa mara baada ya kuweza kusajiliwa na timu ya wananchi, akazungumza vitu vichache ila vyenye manufaa, naweza kusema hivyo. Namnukuu hapa, anasema hivi: kwanza kabisa nina furaha ya kujiunga na timu kubwa kama Yanga, lakini nina kazi kubwa ya kuhakikisha napambana ili niweze kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kocha Nabi. Hiyo ni kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Mshery. Akaendelea kueleza na kusema kwamba Diarra ni kipa mzuri na nimekuwa nikimfuatilia kwa kipindi kirefu. Pia nimejifunza vitu vingi sana kupitia Diarra. Hivyo naweza kucheza naye timu moja kwangu ni jambo zuri na nina imani nitajifunza vitu vingi kupitia yeye. Lakini pia kikubwa nahitaji zaidi ushirikiano kutoka kwa makipa wenzangu Eric Johara na Diarra mwenyewe pamoja na wachezaji wengine wenzangu ili tufikie malengo ya Yanga ambayo ni kutoa ubingwa kwa msimu huu. Mwisho wa kumnukuu Mshery. Hayo ni baadhi ya maneno machache ambayo aliweza kunukuliwa nayo akizungumza kuhusiana na namna ambavyo atahakikisha kwamba anapambana kuweza kumshawishi kocha ili kuweza kumpanga katika kikosi cha kwanza katika kipindi hiki ambacho kipa namba 1 Diarra atakuwa katika mashindano ya AFCON au katika majukumu ya timu ya taifa kule nchini Mali. Unaonaje kuhusiana na usajili huu pia wa Mshery na nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga ipo au nafasi ni finyu mara baada ya Diarra atakapokuwa amerejea? Maoni yako ni muhimu sana, ukiandika nitapitia na nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuweza kutuandikia. Nikukumbushe pia muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema baadaye.